Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na kipenzi cha Hamisa mwana wa Mobeto. Mpenzi wa Hamisa Mobeto bana Kevin, nimepita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza ameweza kumposti mpenzi wake Hamisa, ameweza kuposti picha wakiwa na Hamisa Mobeto kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, picha ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakienda mbali kabisa na kusema kwamba tuwape muda gani hawa ili waweze kuachana, wengine wakidai ya kwamba tuwaombee mema tu ili Hamisa aolewe na Kevin ambaye ni kipenzi chake. Ameendelea kumfanyia surprise mbalimbali, wameendelea kuenjoy maisha kwenye nchi za watu. Wana takriban wiki 3 au 4 hivi au 4 nadhani wakiwa Chinese. Jana Hamisa Mobeto ameweza kushare picha wakiwa Macau, wakiwa kasino, na mimi niliwasogezea kama ilivyo ada. Sasa baada ya Kevin kuposti moja ya picha hii kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, baada ya kipenzi cha Hamisa kuweza kuposti picha hiyo, Hamisa Mobeto akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kuna mume wangu na kuna waume zenu jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Kevin akaja akamtagi Hamisa Mobeto na akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyo akaja akaweka emoji za kucheka akasema huko DM kwako tuna banana sana jamani. Lakini huyo akasema shemeje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumpe muda gani huyu ili waweze kuachana. Lakini huyu akaja akasema tuwaombe tu ili waendelee na furaha. Lakini huyu akaja akasema kwamba Wakenya wenzangu, kama uko hapa maki register yetu jamani. Lakini shikamoo wa Tanzania, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba huu mwaka so Kevin umejua kukua kunikunia moyo wangu, yani unajua kushikilia moyo wangu kweli kweli, dhambi zako zote nachukua mimi. Lakini huyu akaja akasema kwamba shemeji, tunaomba umchukue dada yetu Tanzania, kuna giza sana, akae tu huko huko. Wow. Wadau wanamuomba shemeji Kevin amchukue Hamisa Mobeto aishi naye huko huko kwa sababu Tanzania huku kuna kiza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii post itajaa komenti za Kiswahili ila wabongo sina cha kuwajibu jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waliosema anafichwa fichwa hapa ni wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wale mliosema hawatatoboa na nyota mbaya ya kufichwa fichwa kama bangi, mko wapi mbwa nyie jamani? Waliosema Hamisa Mobeto ana nyota mbaya ya kufichwa fichwa kama ilivyo bangi, kama ilivyokuwa mjani, mko wapi mbwa nyie? Watu mnaanza kutafutwa sasa huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji wa taifa, kaka emoji za makopakopa, kaka emoji ya fire, ni kivutio chetu cha taifa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, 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 kama kupendwa ni huku, shikamoo mapenzi. Lakini huyu hapa akaja Kalima Story akasema nyie shemeji kamposti dada yetu huku lo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama vile namuona moyoni jinsi Waswahili ambavyo watakuja kukomenti kwa makasiriko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji yetu sisi kama ndugu tunakupa mlima Kilimanjaro kama zawadi. Baba umejua kutufurahisha jamani. Akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa shemeji, sisi kama ndugu tunakuzawadia mlima Kilimanjaro uwe wa kwako peke yako, kwa sababu umejua kutufurahisha kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukideti na mtu sahihi wala hakufichi. Tatizo ni hawa wabongo na wanawake wanaume 10 na wanawake wenye wanaume 10, hakuna hai za kuweka waziwazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnaweza mkakaa miaka 10 kwa kufichwa fichwa, lakini kwa bongo ukimfichua tu mpenzi wako jua umeachwa jamani. Lakini huyu jamaa leo atakoma, kaweka emoji za Cheka Tanzania yangu jamani, naifahamu mimi, lakini wakati ni wetu huu, shemeji tunaye tunatamba naye jamani. Kaka njoo uone walivyopendeza, akamtag Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba picha la kwanza la mwanamke akipostiwa kwenye peji ya shemeji yetu, ukiachana na wazazi wake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatimaye imepostiwa kawaida, maana ulikuwa unatukela unavyomposti Insta story. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila shemeji umejua kutufurahisha, inabidi tuje tukukabidhi bandari umiliki na wale Waarabu jamani. Oh, shemeji umejua kutufurahisha, inapaswa tuje tukukabidhi bandari umiliki na wale Waarabu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.